Unaona relationship yangu na mtu wangu haiendi mahali, lakini huwezi niambia, umenyamaza hapo niteseke. Eh? Unajua mpaka watu wake, wachana na mimi, unajua mpaka wako na watu wengine, lakini huwezi niambia. Ati tukishakosana ndio unaniambia we, fadhali hivyo mlikosana. Eh, huyo angekumaliza huyo. Yaani watu, siku yako itafika na mimi nitanyamaza. Wacha nikwambie, nitakuwa nampata on the act na nakwambia hapa uliangukia. Ni kama hao watu wanakuanga na shapes nzuri ya mwili na wanaona mabeshte zao wanang'ang'ana na gym na hawawezi waambia siri, wanataka wakae hivyo peke yao. Basi leo mimi niko na siri ya kupoteza weight and of course kwa watu wa sukari niko na siri leo, na nataka kukwambia kwa nini hii kitu inakusumbua sana. Mtu unaenda gym lakini bado ukirudi vitu unakula ziko na sukari. Nimesoma hii kitabu and I can assure you this is the best book kwa mtu ambaye ashaisumbuliwa na weight na pia wale watu kuwa diabetic. Na kwa sababu huwezi hepa sukari kabisa, ukisoma hii kitabu utakuwa unaona hii iko na sukari mingi itaniumiza, hii iko na kidogo iko tu sawa, kwa sababu sukari lazima tuonje kidogo pia. Kama mkate ya brown, chakula ya brown, hizi vitu zote, kuna vitu mingi sana ziko na sukari zinaongeza weight, lakini watu hawajui. Soma hii kitabu uangalie tafadhali. Hii mimi nimeshasoma, nimeona results, mimi nakusaidia. Inaitwa Kitabu cha Sukari. In fact ni December saa hii, chukulia hata hii kama ka gift upelekee mzazi. Kama uko na mtu usumbuliwa na sukari lakini ajui nini akule, this is the best book. Inaitwa Kitabu cha Sukari by Dr. Daniel Katambo. Iko na vitu hizi vitu zote mpaka ni fruits gani, kwa sababu watu wengine wanaenda gym akitoka anakula fruits. Mimi nimeona fruits hapa bado ziko na sukari. Yaani kuna vitu mingi sana unaweza soma kwa hii kitabu. And of course nitakuwekea namba hapa, piga, chukua hii kitabu itakusaidia, ama utasaidia mtu ambaye labda ako na shida ya sukari, and of course pia wale wako na shida ya weight, hata wewe ambaye hauna shida, this is the best book kwako kusoma, au sio? Kumbuka wako na ofisi hapa Hill, kama wewe uko hiyo pande unaweza chukua live pale 40 Suites Upper Hill Hospital Road room 309. Soma uelimike, usikie kama mimi, au sio? Na kuuliza nakaaje na hii outfit, unaniambia sio mbaya. Kwani unataka nitoe? Juu mbaya inafanya nini kwa hiyo sentence mbaya sasa? Hmm? In fact msichana akikuuliza na umwambie sio mbaya, hiyo safari yake imeisha. Anarudi kwa nyumba amechoka. Eh? In fact unamconvince avae, anavaa tena, unamwambia sasa uko poa by the way. Anakwambia really? Really? Msichana apendi kuambiwa by the way. Anatakanga ukimuona hivi useme wa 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 wa. Eh, leo si utawamaliza. Eh, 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 eh. Hii ulichukua wapi tuchukue? Anataka hivyo. Anataka. The only time unafaa kusema sio mbaya ni wakati mambo inaendelea vizuri. Wakati uko kwa gari yako unaendesha, polisi anachungulia insurance, anaona iko sawa, anafanya kichwa hivi kwa sababu kwanza saa hii kuna insurance hadi ya 100 na unapata mtu bado ana insurance anakimbizana na polisi ati sasa sina, tunaweza fanya aje? Tunaweza ongea. Mimi nikiwa polisi hatuwezi ongea kwa sababu kuna hadi insurance ya third party ya 100, eh? Kwa sababu ni Black November every Friday kutoka 12 p.m. till 12:15 p.m. unaweza pata third party insurance na 100 ya Kenya. Kitu unafanya nini? Unaingia pale MTech, una download hiyo app pale kwa Play Store, and of course you can get these services bado on website, but download hiyo app itakuwa nzuri, so that pale ukifika kwa discount unaweka M100, M100 na uko na insurance ya 100 instead of 750. Lakini kama utanunua Friday, unaweza nunua bado ni affordable 750, uko na motor vehicle insurance yako. Unaingia pale unachagua ni company gani ya insurance unataka, unaweka hiyo, au sio? And of course kumbuka claims wao ndio wanafuata, MTech ndio wanafuatilia claims, wewe yako ni kutulia. Si ushanunua insurance, si usha purchase insurance, basi mambo yako inakuwa nzuri. Finya hii link kwa bio, itakupeleka direct pale, udownload hiyo app, basi mambo yako inakuwa nzuri. Na kwa sababu nyinyi ni watu wangu, bado mnapata 10% off ukitumia promo code yangu TD10. Hiyo ndio promo code yangu, ukitumia unapata 10% off.
Hii story tunamaliza hii mwaka. Kama unataka kuoa ama kuolewa, ukuwe na pesa. Hii mambo umetukasirikia, oh, huku kunitolea kwa nini yangu, oh, kwa ruracio yangu alitoa 1,000. Haukuwa na pesa, oh, atafuta pesa hapo. Alafu tafadhali wazazi, wacha kusumbua watoto. Ati sasa siwezi oa kama sina pesa fulani. Ninakuja, wazee wamekaa chini. Ati yeye, unajua tulimsomesha hiyo bila milioni 3, hiyo haitawezekana. Sasa tena, oh, sijui mtu hawezi oa ati sasa juu ya pesa. Kwani huyu mwingine hakusoma? Wazazi tafadhali, hii mambo ya kuuza wasichana, alafu tena sasa umeshauza msichana, wakianza kukosana, oh, sasa huwezi ingilia. Sasa unajua kama mimi nimetoa milioni 3, unarudi kwenu, unaenda wapi? Unaenda wapi? Ni umfanye harambee, mnirudishie hiyo milioni 3 kwanza, alafu sasa niwarudishie msichana wenu. Sababu hiyo, kwa sababu nyinyi mnauza wazazi, sasa imekuwa biashara. Sawa? Watu waoane kama wanapendana, ile wako nayo wawabariki. Ati oh, unajua huyu alisoma, kwani huyu mwingine hajasoma? Nyinyi wacheni hiyo. Hii story iishe hii mwaka. Saa hii from next year, from 2025, ukioa ukuwe uko ready. Sawa? Kama hamna pesa muamue sawa, mkubaliane hatuna pesa, tunaoana hivyo. Mambo ya sasa ati sasa kuna watu mimi siongeleshi hii mwaka kwa sababu ya mkipanga biashara na mtu alafu akwambie "Let me consult my wife", imeisha hivyo. Hakuna biashara yoyote wife ashai consultiwa ikaenda poa. Iwe ni kama "Let me consult my husband", haiwezi, kwa sababu familia imeshaingilia. Kwanza ile ya "Let me consult the committee", wacha niongee na committee, imeisha. Oh, sijui "Let me consult my partners", haiwezekani. Yeye anatafuta tu reason ya kukwambia, ah, nani walikataa, anatafuta hiyo. So usikubali. Kwanza ukijaribu consult wife kwa vitu hazimuhusu, ati nataka kununua ile gari fulani, atakuonyesha yenye anataka. Ati nataka gaming TV, so nataka hii 85 inch a C755 kutoka TCL. Wewe ndio unajua hiyo TV ni the best for gaming, lakini ako na option. Na ni wewe unajua games, ni wewe unajua games. Unajua variable refresh rate yake iko high kabisa, iko na variable refresh rate ya 144, kumaanisha hii TV ukicheza games haiwezi kuhang. Lifespan ya hii TV, by the way, ni mrefu kabisa. Na kumbuka iko na QD mini LED technology, maanisha colors pale ni noma. Kwanza ukicheza games pale, hizo magari unaona ni kaa ni wewe unaendesha. Unasikia ni kaa ni wewe uko ndani. Ni Google TV of course, iko na all Google applications. Na kumbuka hapa unaweza iongelesha na ikaongea. Unaweza ambia TV ifanye hivi na ikafanya. You can voice command the TV. Iko na Onkyo speakers, sound ni noma. Mnajua hivyo, au sio? Get yourself one and enjoy. Mtu ako na pesa kabla umjue. Ukishamjua una realize huyu hananga kitu. Huyu ni mlala hoi. Huyu hananga kitu hata kidogo. Mtu anaishi maisha ya kifahari. Ukishamjua hana kitu. Kwanza ni wewe anakopa ati, "Hey, niwekee 5K hapo ndakurudishia jioni." Si wewe unakuanga tajiri? Ulikuwa tajiri kabla nikujue, ni nini? Kwanza kabla uanze kudate na mtu anakuanga ako na pesa. Kisha kuwa pamoja, zero. Tuna fake sana. Kwanza saa hii watu unajua wanataka kufake ushago. Taka uvae vizuri, uende na magari. Kwanza ukitravel saa hii, usitravel bila travel insurance. Kwanza this time round imefanywa rahisi sana kwa sababu MTech wanakujali. Kuna link iko hapa kwa bio, unafinya hapo, una download, ama unaenda pale Play Store, una download MTech, alafu inakuonyesha directions pale. Utaona pale kama una travel from another country ukikuja Kenya, hiyo ndio inaitwa inbound pale. And of course kama una travel from Kenya to another country inakuwa outbound. Kama kawaida, finya hapo ndio at least ukitravel na ndege pale, ukipanda ndege uko safe, your travel insurance itakusort kutoka pale MTech. Ukiingia pale unachagua of course unaenda wapi, ndio hiyo. And of course kama kawaida utaona bei pale na utaona pia kampuni yenye unataka, unachagua pale na mambo yako inakuwa safi, unakuwa sorted kabisa. Tembelea MTech ukuwe sorted, ukuwe safe hii holiday season. Oh, mtu wangu hawezi ni cheat, namjua vizuri. Oh, mimi ndio najua mtu wangu vizuri, hawezi nicheza. Na unamsifu kwetu sisi ambao tunashindanga na yeye. Sisi ambao tunampelekanga huko, sisi ndio. Unamsifu kwetu ambao tunamdropingi huko kwa co-wives.
Kabla usifu mtu wako, by the way, fanya research vizuri. Usimsifu kwa watu wanamjua ujiaibishe. Sasa sisi ati tuko hapa tu vizuri, tunakula chakula yetu, tunakunywa juisi yetu tamu hapa, unaanza kutuharibia appetite na mtu wako ambaye tunamjua vizuri. Sisi tumeitisha hii chakula kwanza, saa hii hii iko na ofa. Mnaitisha hii yote hivi, mnakula mkiwa watu watano. Na it's only 6500. Arabian Palace hapa mliweza. Hapa ni Kilimani by the way, Arabian Palace, Marcus Garvey Road. Ona hiyo mbuzi, ona hii. Pale Chaka Place, ona hiyo. Unaitisha hiyo mbuzi, unaambia watu wako wote wakuje mkule sikukuu hapo, na hiyo mbuzi of course inakuja na accompaniment zake. Inakuwa nzuri sana. Hapa unapenda. Hii nayo hata kwa picha ona mbuzi vile iliumbwa, imesimama. Usiseme oh, mguu iko wapi? Ndio hiyo. Ndio. Hatari sana. We, ndio hiyo ingine, ndio hiyo ingine. Mkiwa watatu hii mnashambulia, mnakuwa vizuri kabisa. For only 24.99 hii mnakula na iko na soda. Soda zinakuja hapo bado mna enjoy kuenjoy. Watu watatu mnasikia fit kabisa. Ona hiyo breakfast. Ona sasa. Nimeona watu wanapika lakini hapa nimependa. Nimependa. Usiangalie vile nakula, angalie utamu. Sikia utamu hapo. Nzuri sana. Karibuni sana Arabian Palace ndani ya Kilimani. Hii nimependa kabisa. Hii ona hiyo, ona hiyo. Ona, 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 ona. Chukua, weka, meza, digest. Nzuri kabisa. Welcome to Arabian Palace, Kilimani.